Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibina at-tahirina wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi kama kawaida ziwe ni darsa ambazo zenye kuleta manufaa makubwa katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha dua moja nzuri sana, dua ambayo ukiisoma mara moja tu basi Allah atakusamehe madhambi yako yote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kwamba kullu amali ibni adam lahu, matendo yote anayoyafanya mwanadamu ni yake yeye, illa saum fa innahu li wa ana ajzi bih, isipokuwa funga. Funga ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo atakayejua mfungaji atamlipa nini. Kuna kusamehewa madhambi, Allah ndiyo anayejua kwamba atakusamehe madhambi kwa njia gani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa mambo mengi sana, ametufundisha mafundisho makubwa sana, mafundisho ambayo tukiyafuata na dua ambazo tukizisoma, basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atatusamehe madhambi yetu. Na ndio maana katika hadithi zimekuja nyingi sana, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yastaghfirullaha kulla yawmin 70 mara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba msamaha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kila siku mara 70. Sasa Allah anamsamehe mtume hali ya kuwa mtume ashasamehewa madhambi yake, lakini bado anamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Muhammad, umeshasamehewa madhambi yako yote yaliyopita na yajayo, lakini hakuacha kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa na wewe nitakupa dua hii insha Allah, isome mara moja tu kwa siku. Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote, atakufutia makosa yako yote, lakini pia muombe sana Allah kuepusha na maasi, kwa sababu wanadamu wote wanamkosea, tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu hata mmoja ambaye hamkosea Allah. Alkamalu lillah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anasema katika hadithi kwamba mwanadamu yote, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kwamba zihisabuni nafsi zenu, ihisabu nafsi yako kabla hujaanza kuhesabiwa. Kwa katika kuhesabu nafsi yako ni kukithirisha kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba dua kwa wingi ili Allah kusamehe madhambi yako. Sasa leo nitakusomesha dua hii ili ukiisoma mara moja tu kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala atakufutia madhambi yako, atakusamehe madhambi yako, utakuwa uko msafi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dua inasema hivi: Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Narudia tena, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Narudia mara tatu, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Inshallah, kuisoma dua hii mara moja tu, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote yaliyopita, na Allah wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mambo hayo. Tafsiri ya dua hii ni nini? Watu wanataka wajue tafsiri yake ni nini. Tafsiri yake inasema hivi: Allahumma, ewe Mola wangu, inni, hakika yangu mimi, dhalamtu nafsi, nimeidhulumu nafsi yangu. Kuidhulumu nafsi manake nimefanya madhambi mengi, ndio maana kudhulumu nafsi. Tena dhulman kathiran, dhulma nyingi sana, manake nimefanya madhambi mengi sana. Lakini pamoja na kufanya madhambi yote, wala yaghfiru dhunuba, na hakuna yoyote anayesamehe madhambi kwa wanadamu illa anta, isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na hivyo sasa, faghfirli, nisamehe mimi, maghfiratan, msamaha ambao min indika, unaotoka kwako ya Rabbi, warhamni, na kisha unirehemu, unionee huruma, unishushie rehma, innaka anta, hakika yako we Allah, alghafuru, ni mwenye kusamehe, arrahim, tena we Allah ni mwenye kuwa na huruma. Kwa hiyo ndio tafsiri ya dua hii. Kwa ukiisoma mara moja tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika ibada zako, na Allah atazikubali ibada zako. Sina la ziada isipokuwa tu tuyafanye kazi yale ambayo Mtume Muhammad katuelezea, na Allah atatubariki katika maisha yetu. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.